Dogo wangu,
Naam, wasemaje?
huu ni muda wa swala, ushaswali?
Waniuliza nini we dada? Yaani badala uniulize mambo ya msingi, eti waniuliza ushaswali. Sasa kuswali ndo nini sasa?
Astaghfirullah. Kukuuliza mambo ya swala, kwa hiyo si ya msingi, lakini kula ndo msingi kwako.
Mimi nitaswali vipi nikiwa na njaa? Kama ingekuwa wewe kuweza. Ha?
Mdogo wangu, muogope Mungu, huko tunakokwenda mpazito. Ama taka kuwa kama ndugu yako Abu.
Yaani kwani ndugu yangu ana tatizo gani? Huko kulewa tu. Si mambo ya kawaida hao jamani.
Kwa hiyo kulewa wewe ni jambo la kawaida kwako, si ndio?
Eh bana, hebu achana na mimi kabisa. Yaani usinitafash kabisa. Wewe fuata shughuli zako. Achana na mimi kabisa.
Sasa basi, hautapata dada kukwambia kama mimi. Baki na maisha yako.
Mzee Saidi, salamu alaikum bwana.
Sawa bana. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako ndugu yangu?
Nashukuru alhamdulillah bana.
Nashukuru.
Salama tu bana.
Naona uliposwali tu kawahi tayari nyumbani.
Ah bana, wako maanake na haraka kidogo hapo wako na shughuli hapa.
Eh.
Fanye fanye haya.
Kuna mazungumzo kidogo nilikuwa nakutegea msikitini ili tuzungumze, lakini naona ndugu yangu umewahi kidogo, lakini hakuna tabu.
Ah, hakuna karibu bana.
Asante
Sawa. Mazungumzo gani tena hayo?
bwana. Kuna ndugu yetu mmoja ambaye alisafiri, alienda ughaibuni na ana muda mrefu hajarudi huku, lakini nimesikia fununu kwamba amepata likizo kidogo kuja kupumzika na hajajenga yule bwana.
Eh? Naam. Ah, okay. Mm.
Sasa nimekuja kwako naulizia anaweza pata room ya kuishi akija, kwa sababu ni kijana ambaye kwamba amekulia katika mikono yetu.
Ah. Mm.
Sasa sijui kama anaweza pata nyumba hapa kwako.
Nyumba kuna lakini rumu iko.
Mm.
Eh, rumu iko.
Okay.
Rumu iko. Lakini asiye mtoto mtukutu.
Ah, yeye mwenyewe ni mtoto ambaye amekulia kwa maadili mazuri, labda awe amebadilika, si wajua tena mazingira huwa anaweza akaenda mahali alafu akabadilika.
Ah, basi huyo ndio mzuri. Eh, ah, sawa eh.
Sasa sijui kama bado yuko vile vile ninavyomjua wala amebadilika.
Sasa eh. Ah, kuna neno rumu iko.
Rumu iko sawa, mimi nafurahi kama rumu iko na nitafanya bidii, tutaongea zaidi, nitafanya bidii, nitakuja kukueleza inshallah chochote ambacho kwamba kitajiri, mimi nitakueleza.
Rumu iko. Mm. Sawa sawa sawa. Sawa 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 sawa. Sawa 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 sawa. Inshallah inshallah.
Shukrani bwana, nakushukuru.
Afwan afwan.
Ndo ustazi. Salamu alaikum ustazi. Salamu. Ya ustazi bwana, kukaka njiani ka wapigia simu. Kina maumia ustazi. Simba nini huku? Nafanya nini huku sasa mimi? Acha nende zangu.
Da, yule mtoto alinichukuliaje kwani? Ha? Yaani kunikosea, alafu yeye ndo yuongea upumbavu, yuona mimi mpumbavu sio? Lakini sawa, najua pale nitakapomshika. Hey, dada,
Naam kaka, ulikuwa unasemaje?
kwanza habari yako?
Salama, sijui wewe.
Kuna jambo mimi nataka nikueleze, na hilo jambo hilo ni kuhusu mdogo wako
Kwanza mdogo wangu yupi? Maana nina wadogo wawili, wamkusudia nani?
yule mkubwa wako yule. Kuna jambo mimi sijalifurahia kabisa,
Jambo gani?
maana juzi nimetoka mishemishe zangu huko nikagongana na yeye hapo njiani, na kitendo alichokifanya mimi hakikunifurahisha kabisa kabisa. Alinigonga mimi, badala aombe msamaha, yeye ndo akaongea ufedhuli. Sitadili na yeye, nitadili na dadake hapo.
Kwani kakangu alikufanya nini chenye kimfanya mpaka ukanisimamisha?
Alitoka kwenye ulezi wake, shakuta sasa ile kukutana na yeye akanigonga. Sasa kule kunigonga hakuwa na shida na wala kukuniumiza, ila chenye alichotamka ndio kilinikasirisha mimi.
Sawa kakangu, mimi nitaongea naye Na nina imani yaliyotokea hatajirejelea tena, maana kama ni ulevi pia mimi nishaisema naye, lakini hayajamuingia bado akilini mwake.
Sawa dadangu, nashukuru kwa kunielewa.
Kakangu, asante kwa kunisikiza. Inshallah tutaonana siku nyingine.
Esha. Mi fanya fanya tuende tufanye ile kitu mi nijitoe.
Haya sawa, si polepole nawe, mbona una haraka?
Jamani, sasa ndio hapo ndo tufanye ile kitu. Sasa mimi nachelewa chelewa bibie bana, mida sio sasa hii.
Haya basi nawe. Haya sawa.